Hivi ulisha kujiuliza kwamba sabuni nyingi zinatokana na mmea gani? Sasa leo nimekuletea jibu katika video hii. Naomba uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini pia unaweza ukasubscribe kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii ya YouTube ambayo inakuletea makala kila siku ya ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Unaweza ukalike, ukashare, lakini pia nikukaribishe na kukualika. Katika video ya siku ya leo tunaenda kuangalia ni chanzo gani ambacho kinatumika katika kutengeneza sabuni ya mche. Hivyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kuna vitabu vya kiujasiriamali kama vinavyoonekana kwenye display. Kuna kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, nimeandika vitabu vitatu. Lakini Miliki Kiwanda Chako ni kitabu ambacho nimeandika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, zaidi ya bidhaa 20 kama sabuni ya maji, hand wash, shower gel, shampoo, lotion, scrub, serum na bidhaa zingine nyingi. Lakini kuna kitabu hicho hapo cha ujasiriamali ni ajira ambacho nimeandika sabuni zote za miche, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, sabuni tiba za mwarobaini, aloe vera, mlonge na sabuni zingine za tiba. Lakini pia kwenye hicho kitabu pia nimeandika bidhaa ya sabuni ya mche ambayo utaipata katika kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Lakini nimeandika kitabu hicho cha Nguvu ya Maamuzi kushoto kwako hapo kwenye display. Kitabu hicho nimeandika kwa ajili ya kukuinspire kwenye mambo mbalimbali ambayo unayafanya, usiwe mtu wa kukata tamaa, uwe na uwezo wa kukabiliana na mazingira, kujenga uwezo wako binafsi, kusimamia kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kama utahitaji kitabu kimojawapo, unaweza ukanicheki WhatsApp kwenye hizo namba, then nitakusaidia. Vinapatikana katika mifumo miwili, PDF na soft copy pia. Kwa hiyo karibu tuwasiliane. Na wewe kama unahitaji kuingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp kujifunza utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, nikukaribisha sana. So leo nimetengeneza video hii maalum kabisa ya kukufungua ufahamu kwamba sabuni ya mche huwa inatokana na nini au chanzo cha sabuni za miche. Ukweli ni kwamba sabuni nyingi za miche zinatokana na mafuta yanayoitwa mise au mbosa, lakini pia sabuni hizo hizo zinatokana na mafuta yanayoitwa mawese. Mafuta haya ya mawese huwa ni mafuta mekundu, lakini mafuta ya mise huwa ni mafuta meupe. Yanaitwa mise au mbosa, haya huwa meupe, lakini ya mawese huwa ni mekundu. Sasa katika procedure za kutengeneza, nimeandika hivi vyote kwenye vitabu pia. Kwenye procedure za kutengeneza sabuni hii ya mche, mara nyingi asilimia kubwa yanatumika mafuta ya mawese, na mafuta ya mawese ni mazuri kwa sababu cha kwanza bei yake iko chini, huwezi kulinganisha na mbosa. Kwa hiyo ukiyachukua yale mafuta utabadili rangi kutoka kwenye nyekundu kuja nyeupe kwa kutumia either hydrogen peroxide au kwa kuyachemsha sana yatoke ile rangi ambayo ni nyekundu. Lakini pia mafuta haya mawese, ukitaka sabuni itoke yenye povu vizuri zaidi, ni vizuri ukachanganya na mafuta ya mise. Kwa hiyo unaweza ukachukua asilimia 75 ya mawese, na hii itakusaidia kwa sababu mawese bei iko chini, lakini pia mise ukatumia zile asilimia zilizobaki 25. Hapo utatoa sabuni nzuri kama ya jamaa. Lakini mafuta haya yanatokana na mmea ambao tulikuwa tunauangalia kwenye display, mmea ambao unaitwa mchikichi. Mmea huu wa mchikichi unazaa matunda kama yanavyoonekana kwenye video, ambao matunda haya yanatoa mafuta aina mbili. Yanatoa mawese ganda la juu, lakini ganda ya ndani au koko ile ya ndani inatoa mafuta ya mise. Na mti huu wa mchikichi unapatikana zaidi Tanzania katika mikoa mikubwa mitatu. Unapatikana Kigoma kwa wingi, baada ya Kigoma kuna Ifakara Mbingu, lakini pia kuna Mbeya kule Kyela. Kwa hiyo nikukaribishe sana uendelee kujifunza makala mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza sabuni za mche ni vizuri sana kutafuta haya mafuta ya mawese, lakini vyema zaidi ukiyachanganya na mafuta ya mise kwa sababu yanashabikiana. Na ikiwa utatengeneza sabuni yako kwa kuyachanganya, ukapima caustic solution kwenye kile kiwango ambacho nimekitaja kwenye vitabu vyangu, basi hapo una uhakika kwamba utatoa bidhaa ambayo ni bora, yenye mapovu na yenye kufanya vizuri pia masokoni. Kwa karibu subscribe uendelee kujifunza zaidi.